Nataka niongee kitu kimoja ambazo tunaweza kuelewana Watanzania kwamba sasa hivi kumekuwa na gumzo kubwa la kuhusu Simba Sports Club anapitia kipindi wakati mgumu, hajabeba kikombe chochote. Sawa, hajabeba kikombe chochote, lakini naomba nikwambie kitu kimoja, wewe ambao unaisema Simba kwa sasa, wakati anaopitia Simba kwa sasa ni wakati ambao klabu yoyote duniani imeshapitia. Hivi unaweza kuniambia kwa ubora alionao PSG, wachezaji wenye thamani, kuna Lionel Messi, Kylian Mbappe, Neymar, wachezaji wengi wengi kweli pale, lakini hapati matokeo. Nini sasa tatizo? Kwamba huu wakati upo klabu ambayo yoyote inaweza kupitia duniani. Wakati ambao unaopitia Simba ni wakati ambao klabu yoyote duniani inaweza kupitia. Kuna Manchester United alipitia wakati mgumu, kuna Liverpool, kuna Chelsea sasa hivi anapitia wakati mgumu. Kwa hiyo Simba kupitia wakati kama huu, ndugu zangu, sio swala la kukaa mtaani na kuongea, kwani ameyafanya mazuri mangapi na ambao watu mmeyaona amefanya Simba. Sasa imekuwa Simba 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 Simba, watu sasa hivi imekuwa oh, tunawakilisha nchi. Simba amewakilisha nchi miaka mingapi? Tuache na unafiki, amewakilisha nchi miaka mingapi? Hata kama anaishia tu ile pale, lakini anajulikana ni timu. Unapotaja top 10 bora timu bora Afrika, Simba Sports Club na hauiachi kuitaja. So bro, acheni kuzungumza upumbavu. Simba nao ni timu ambayo inapitia wakati mgumu. Simba anapitia wakati ambao klabu yoyote duniani inaweza kupitia. Hilo tunaomba uondoke nalo.